Bwana Yesu apewe sifa. Nikukaribishe kwenye kipindi kingine tena, wakati mwingine mzuri kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Kumbuka, ili tuishi tunahitaji neno la Mungu, tunahitaji roho zetu ziweze kuhuishwa, zipate chakula cha kiroho ambacho kitatusaidia katika kuishi katika hatua na siku ambazo tunaishi hapa duniani. Neno la Mungu, Biblia inasema ni taa ya miguu yetu. Kazi yake ni kutuongoza mahali ambako Mungu anataka twende, lakini pia kazi yake ni kutuzuia mahali pale ambako Mungu hataki twende. Nikukaribishe mpenzi msikilizaji wangu, niseme karibu sana. Na ni neema nyingine kukutana tena mwaka huu. Nikutakie mwaka mzuri, mwaka mpya wenye furaha na amani kwenye maisha yako. 2023 ukawe mwaka wa neema kwako. Tunapoanza kipindi kipya na somo jipya la mwaka 2023 ambalo Bwana Yesu ametupatia lisemalo maisha ya kuishi kwa neema ndani ya Kristo Yesu, au kuishi kwa neema ndani ya Kristo Yesu. Tunaposema kuishi kwa neema manake nini? Tunamaanisha kwamba ili tuweze kuishi kwa neema lazima tuwe tumemwamini Yesu Kristo kwenye maisha yetu. Hivyo basi, tunapomwamini Yesu Kristo tunapata neema ya kuhuishwa maisha yetu ambayo yalikuwa yamekufa. Kumbuka kwenye Efeso sura ya 2 mstari wa 5 inasema, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Kwa neema ni kipawa ambacho Mungu alikiachilia au akipatacho mtu pasipo kustahili. Na wakati mwingine tunaweza tukasema neema ni uwepo wa Mungu na upendo kwa njia ya Kristo Yesu waliopewa waamini. Hiyo ni special kwa ajili ya wale waliomwamini, wale ambao wamemwamini na watakaomwamini kesho au baada ya muda mfupi, kwa njia ya Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu kazi yake ni kutufundisha, kutufunulia na kutuelekeza zaidi njia ya wokovu kwa habari ya yale yote ambayo Bwana Yesu aliyafundisha na yale ambayo hatuyafahamu manake yajayo. Anasema lakini hiyo neema sasa inatupa rehema, msamaha, shauku na nguvu ya kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo basi maisha yote ya Mkristo tangu mwanzo anapomwamini hadi mwisho wake yanategemea sana neema hii. Kwa hiyo unaweza ukaona neema ilivyo njema, neema namna ambavyo inatusaidia, neema ambavyo inatutendea, tunapata haki kwa njia ya imani. Sasa ndani ya somo hili ambalo Mungu alitupatia mwaka huu la kuishi kwa neema ndani ya Kristo Yesu, tutaenda kusoma ile Zaburi ya 31 mstari wa kwanza ambao ndio somo tulopewa. Inasema, nimekukimbilia wewe nisiaibike milele, kwa haki yako ukaniponye. Biblia inapozungumzia kumkimbilia Bwana Yesu au kumkimbilia Mungu ili asiaibike milele, manake kuna kuaibika pia milele usipomkimbilia. Kuna aibu ya milele, kuna fedheha ya milele, kuna kuchekwa kwa milele na kuna kudhalilishwa kwa milele.
Katika somo ambalo tulimaliza mwaka jana la maisha ndani ya roho ya uzima, tulikuwa na somo kutoka kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19, ilikuwa inasema, nazishuhudia hivi leo mbingu na nchi, ya kuwa nimekuwekea uzima na mauti, nimekuwekea baraka na laana. Lakini Mungu kwa upendo wake akaamua kutupa chaguo sahihi kati ya A, B. Anasema chagua uzima ili uishi wewe na kizazi chako. Manake nini? Usipochagua uzima, manake kizazi chako kinaweza kisiishi, kisipokee, kisiyapate yale ambayo Mungu alikuwa ameyakusudia, yakakatishwa kwa sababu umeamua kuchagua. Mungu ametupa uhuru wa hiari wa kuchagua tunachokitaka. Hivyo basi, ili uweze kuipata neema pia umepewa uhuru wa hiari wa kumchagua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa unapomchagua Bwana na Mwokozi kama Mwokozi wa maisha yako, Yesu Kristo, basi unapokimbilia kwake, ameahidi na akajithibitisha kwamba hawezi kukuaibisha milele, na anasema kwa haki yako uniponye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 6, kwanza sura ya 6 ile kwanza mstari wa 7 na wa 8, Biblia inazungumzia kwa habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Nuhu. Nitasoma, inasema, Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Lakini mstari wa 8 Biblia inasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Ukisoma unaweza ukaona ya kwamba kilichomfanya Nuhu apate neema ni kwa sababu Nuhu alikuwa mkamilifu. Hakupenda kushiriki uovu pamoja na wale watu katika ile nchi. Alijitenga nao, akaamua kumkimbilia Mungu, akaamua kumwamini Mungu, akaamua kutaka Mungu amwelekeze mahali ambapo anataka yeye aende na mahali ambapo anataka asiende. Sasa ile hali katika mazingira yale ndani ya nchi nzima, Mungu alichokiona, aliona ule ukamilifu uliokuwa ndani ya Nuhu na ile hali ya utii. Hiyo hali ndiyo iliyompatia neema, akapata neema machoni pa Mungu. Manake Mungu akamtenga. Wakati wote Mungu alipokuwa au alipoamua kufanya jambo lolote, liwe jema ama liwe baya, Mungu huwa anaangalia, huwa anachunguza. Kumbuka ni Mungu achunguzaye mioyo ya watu. Huwa anachunguza mioyo ya watu na kuangalia aliye kusudi lake ndani ya hawa wanadamu. Anapomuona mtu ambaye analiona kusudi, anauona upendo wake, anaona kutamani kumjua Mungu zaidi, anaona ile hali ya hofu ya Mungu ndani yake, moja kwa moja Mungu huwa anaachilia neema kwa mtu huyo, manake anastahilishwa pasipo kustahili, pamoja na makosa mengine, lakini ile hali ya kumpenda Mungu ndiyo ambayo imekuwa ikituokoa. Wewe mwenyewe ni shahidi, ni miaka mingi imepita, wako marafiki zako waliondoka, yako mambo mbalimbali, wako rafiki zako wengine hawana kazi, wako ndugu zako ni wagonjwa, wengine wamelazwa, wengine hawawezi, lakini Mungu amekupa neema, wewe ni mzima, unaishi. Usipojua ya kwamba neema ya Mungu inapokuwa juu yako, nia na kusudi sio ukae tu, Uendelee kutenda yasiyofaa? Hapana. Unatakiwa ujue kuna kusudi, kuna sababu ya wewe kupata neema hiyo kuishi leo. Na sababu yenyewe ni nini? Mungu anataka urudi kwake. Anataka umpe nafasi kwenye maisha yako. Anataka apate kibali ndani ya maisha yako. Najua mwanadamu ana mambo mengi anayopitia, ziko shida nyingi tunazopitia. Ndio maana Mungu ameruhusu sasa tunapopita kwenye shida hizo, tunapopita kwenye mateso hayo, kwa sababu tumemwamini yeye na tumepata neema kwa njia ya Kristo Yesu. Usikae na shida nyumbani kwako, usikae na maumivu ndani ya moyo wako. Kuna mahali pa kukimbilia, kuna mahali ambako Mungu anataka tukimbilie kwake. Anataka tukimbilie kwake ili atuondolee aibu, atuondolee maumivu yanayotusumbua, mateso yanayoumiza nafsi zetu na maisha yetu, atuondolee kiu, kwa sababu yeye uwezo huu anao, nguvu hizo anazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuhu akapata neema machoni pa Mungu. Si kwamba hakuwa anafanya makosa, alikuwa anafanya makosa, lakini ilionekana kwake hali ya hofu ya Mungu, utii wa Mungu. Biblia inasema kama tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani. Manake sisi wote tunakosea. Kuna mahali tunafika tunajikwaa kwa maneno, kwa mawazo na vitu mbalimbali. Lakini Mungu anachokitaka ni kwamba tunapopita katika mambo hayo yote, anataka tuhakikishe tuwe na uhakika ya kwamba uko msamaha kwake. Yupo aliyekufa kwa ajili yangu mimi na wewe, ambaye yeye amejikomiti kubeba dhambi zetu, kubeba maumivu yetu, kubeba shida zetu. Hivyo basi, unapopita kwenye jambo lolote mwaka huu 2023 unaoingia, ambao tumo ndani sasa, hakikisha usikae na jambo ndani ya moyo wako. Punguza pressure, punguza visukari, acha kukaa na hayo ndani yako. Yupo mtu ambaye alikufa kwa ajili yetu sisi, Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo. Kwa sababu tunaishi kwa neema ndani yake, yeye ana uwezo wa kukutua huo mzigo. Anasema, njoni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Uwezo wa kutupumzisha nao, nguvu za kutupumzisha nazo. Ninakuomba muda huu na wakati huu, yawezekana yako mambo umeingia nayo toka 22 umeingia nayo 23. Yako maumivu umetoka nayo 22 umeingia nayo 23. Yawezekana maumivu hayo yamekufanya hata hupendi kwenda kumwabudu Mungu, hupendi kusikiliza Mungu anasema nini tena. Kumbuka, Mungu ni mpya kila siku asubuhi. Ni mimi na wewe tunaojichelewesha. Mungu anatamani tufanye upya kila siku, abadilishe maisha yetu kila siku, abadilishe mioyo yetu kila siku, abadilishe fikra zetu kila siku, abadilishe usemi wetu kila siku, kwa sababu ni mpya kila siku asubuhi. Chukua hatua muda huu na wakati huu, mgeukie yeye, mkimbilie yeye, ninakuhakikishia hautaibika milele. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninavua mauti na kifo juu yangu, ninaomba uzima, ninaomba uhai tena, ninaomba unihuishe. Mwaka 2023 nahitaji kuanza upya na wewe, nahitaji neema yako inisaidie kuvuka katika nyakati ambazo siwezi. Ninatamani msamaha wako, ninaomba rehema yako na shauku na nguvu ya kuyafanya mapenzi yako siku zote za maisha yangu.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenipokea. Ninakushukuru kwa kunitua mzigo wa maumivu ndani ya moyo wangu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi hebu shika mkono kwenye kifua chako, acha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba neema na rehema zako juu ya msikilizaji wangu huyu sahihi. Bwana Yesu, ulikufa kwa ajili yangu mimi na yeye, ili tuweze kukombolewa kutoka kwenye mauti na kifo na hukumu iliyokuwa imeandaliwa kwa ajili yetu. Yesu Kristo ulikubali kuichukua hukumu hiyo, ukafa kwa niaba yetu ili sisi tuishi. Ninaomba neema kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye malango ya nafsi yake, malango ya roho yake, malango ya mwili wake kwa ajili ya 2023. Damu ya Yesu Kristo ikamtakase, ikamsafishe. Mungu kamhuishe na kumpa nguvu mpya, uwezo wa kusonga, uwezo wa kuchukua hatua, uwezo wa kutoka katika mazingira aliyoko, mahali kokote ambako amezama. Bado kwa haki yako ninakusihi Mungu ukamponye, ukamwokoe kupitia jina lako la thamani Yesu Kristo. Natangaza mtu yeyote ambaye yuko gerezani amefungwa kwa ajili ya familia yake, Mungu ninakusihi ukamwokoe, ukamwondoe kwenye gereza hilo la magonjwa, gereza hilo la kawaida kabisa la kifungo cha kawaida, magereza ya tabu na mateso mbalimbali. Mungu wa haki, asante Mungu kwa kuwa unatuponya. Asante kwa kuwa unamponya mama huyu, unamponya kijana huyu, unamponya kaka yule, unamponya mzee yule kutoka kwenye hali ya uharibifu na aibu ambayo adui alimvika na ameamua kumvika tena mwaka 2023. Ninavua vazi la aibu juu yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa ukuu wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa neema yako, asante kwa uwezo wako, na asante kwa nguvu zako. Ninakushukuru Mungu kwa kutuondolea aibu kwa habari ya watoto wetu. Ninailaani aibu ya ushoga, ninalaani aibu ya kulawitiwa au aibu zote za kubakwa ambazo adui amezinua ndani ya nchi, ndani ya mazingira mbalimbali kwa ajili ya kufedhehesha uzao wa mwanamke. Saa hii na muda huu ninaachilia damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili ya kumponda adui, kumponda ibilisi na kazi zake zote. Ninaachilia damu ya Yesu juu ya watoto wetu, damu ya Yesu juu ya ndoa zetu, damu ya Yesu kazini tunapotoka na kuingia. Yesu Kristo, tukatoke na wewe, tukaingie na wewe katika jina la Yesu Kristo, amen. Asante msikilizaji wangu, Mungu akubariki sana. Nikutakie maisha mema ya kuishi kwa neema ndani ya Kristo Yesu. Kumbuka, tumemkimbilia yeye tusaibike milele. Kwa haki yake atatuponya, kwa sababu ana uwezo, ana nguvu hizo, na ametupatia neema. Tumestahilishwa pasipo kustahili. Jambo la msingi nalolitaka kwako, simama ndani ya wokovu, endelea kumwamini Mungu, naye Mungu atafanya. Na Mungu akubariki. Shalom, shalom. Masikioni mwako ulikuwa nami Prophet Edward Menyo wa Prophetic Discipleship International Ministry iliyoko jijini Dar es Salaam. Karibu tuendelee na somo letu ambalo Mungu ametupatia mwaka huu ndani ya wiki ijayo, sehemu nyingine part 2. Niseme nikutakie siku njema yenye amani na furaha katika jina la Yesu Kristo. Amen.